Basi ningependa tuelewe jambo hilo tunapoanza mwaka. Januari ndio hii imeanza, na kutia moyo wewe ambaye umeanzisha kitu kidogo, usife moyo, kimaintain. Mungu atafungua njia. Mungu ako na nia. Mungu ako na uwezo wa kukiongeza. Usidharau kile ambacho nakifanya, mshahara ambao naupata, usiwe na usiseme ya kwamba napata pesa kidogo. Hapana, omba Mungu atafungua njia. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo katika kitabu cha Zakaria. Usidharau mwanzo mdogo. Kile ambacho sisi tunafaa kufanya ni kuwa waaminifu katika position zetu. Mpendwa, hiyo ni jambo la muhimu unapoanza mwaka huu, na kushauri ya kwamba tulinde sana position ambazo tuko ndani yake, maana shetani hapendi, maana Mungu ametuweka kwa position ambazo zitaweza kufanya maisha yetu ikuwe mazuri, position ambazo ametuweka tuweze kuwasaidia wengineo ambao hawajiwezi, position ambazo tuko tuweze kuwa nuru ya dunia na mataifa. Lakini shetani hapendwi tufanye vitu kama hizo. Shetani hapendezwi kabisa. Kwa hivyo lazima tuangalie na tuwe very careful, kama tulivyong'ang'ana mwaka jana tukiwa tumeitetea imani haswa kwa wana matengelezo, tuendelee kuilinda position yetu hiyo, na tukiwa na imani ya kwamba tutafika salama. Katika kitabu cha Mathayo, hebu tusome. Yesu anasema mfano huu, na mfano huu unatuhusu sote. Katika kitabu cha Mathayo 25 aya yake ya 14, ili uelewe umuhimu wa kuitunza kile ambacho umekabidhiwa na Mungu. Inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakayesafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Kwa hivyo hii ni mfano ambao inafaa upanue mawazo, mpendwa msikilizaji. Mfano huu unatuhusu watendakazi wa kazi ya Mungu. Biblia inasema Yesu akawapa mfano akawaambia, tajiri mmoja aliwaita watumwa wake, akaanza kuwapatia talanta, akampatia mwingine 5, mwingine 4, mwingine 3, mwingine 2. Kwa hivyo walikabidhiwa ili waweze kufanyia kazi, si ya kwamba walipewa zikae tu, hapana. Na takumbuka huyo ni tajiri, na huyo ni tajiri ambaye amewaajiri kazi, anawapatia, kisha baadaye akafanya nini? Tuendelee, mstari wa 16 inasema, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Umeona? Kwa hivyo huyu alishikilia position yake vizuri. Alipopewa talanta 5 akasema sitakaa hivyo. Aliendelea kutia bidii, akatia bidii kwa kile alichokuwa nacho, akapata faida nyingine ya 5. Alafu mwingine pia naye, mstari wa 17 anasema vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Huyo naye akatafuta bidii, akafanya bidii, akaweza akatafuta faida nyingine 2. Umeona faida? Hawa waliweza kujua kuhold their position, walilinda kile ambacho walipewa. Mstari wa 18 anasema, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wake, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, bwana wangu uliweka kwangu talanta 5, na tazama nyingine 5 nilizopata faida. Kwa hivyo kipindi ambacho bwana alirudi kutoa hesabu, akaenda kwa wale watano. Ule watano akasema, nimekutafutia na zingine 5 bwana wangu. Kisha mwingine akakuja akasema, ulinipatia 2, nimekutafutia 2. Lakini yule aliyepewa moja hakuelewa umuhimu wa hiyo talanta, alienda akaficha. Baadaye anamwambia bwana wake, nilijua ya kwamba wewe unatafuta mahali ambapo haujavuna. Yule aliyepewa moja. Kwa hivyo tusidharau position ambazo tumepewa na Mungu. Tusidharau kile ambacho tumekabidhiwa na Mungu. God has entrusted us his talent. Talent ambayo tuko nayo, uimbaji, sijui mzee wa kanisa, sijui elder, hizo zote tuzitumie vizuri, tuzitumie vizuri. Tusidespise, tusidespise kabisa. Let us use it in proper way. Tuwe kama hawa. Huyu ni Yesu na anatoa mfano ambao unawalenga watu wa kanisa, na pia inatufundisha pia hata katika mambo ya kiubinadamu, katika kazi zetu ambazo tunazifanya, Tunahitajika kuwa waaminifu. Tukipokea 100, tunahakikisha ya kwamba tunafanya bidii ya kwamba hiyo 100 imeleta na faida ya 100 ingine. Hivyo tusiwe kama huyu ambaye alipewa moja, baadaye anamwambia bwana wake, nilijua wewe unatafuta mahali ambapo hujavuna. Yeah? Nilijua hivyo. Lakini baadaye, angalia hatari baadaye ya kutokuwa mwaminifu katika kazi ya Mungu na kutokujua ni wapi ambao umesimamia. Angalia vile anaambiwa. Aliambiwa, alinyang'anywa na akaongezewa wale ambao walikuwa wamefanya faida. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba katika tunapokuwa duniani, wakati unakosa kumaintain talanta ambayo umepewa na Mungu, Mungu anachukua anaongezea wale ambao wako nazo tayari. Mungu anapea wale ambao wako nazo tayari, anawaongezea. So unaona vile huyu alinyang'anywa. Kama angeifanyia angalau hata tafute nusu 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 tu, Mungu angembariki. Lakini kwa sababu yeye aliona uvivu wa kuweza kufanya biashara kama wengine, aliona uvivu wa kuweza kutoka na kuweza kuhangaika kutafuta ingine moja, akawaachana nayo, akaificha, akasema wacha nikuwekee, si ulinipea moja, hii naweka, ukija nakupatia. Tusiwe hivyo. This is a new year, we have to begin and understanding how to hold the position and talents ambayo Mungu ametupatia. Tusiwe kama yule mmoja. Na pia Yesu anasema katika kitabu ni cha Yesu anasema 3:11, naja upesi, shika sana, shika sana ulicho nacho. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije akatwaa mtu mwingine taji yako. Inamaanisha duniani tumekabidhiwa talanta tofauti tofauti, tumekabidhiwa vitu tofauti tofauti, lakini cha muhimu ni vile tunavyozitumia, ni vile tunavyoelewa na kuitumia vizuri. Maana tukikosa kuitumia vizuri, Yesu anasema atapatiwa mtu mwingine. Shika sana ulicho nacho, asije akapewa moto mwingine. Biblia inatushauri ya kwamba tushike sana, tushike sana. Na wale ambao hawatashika, wale ambao hawatashika na kuelewa position ambayo wako ndani yake, kitu ambacho wamepewa, na wakikosa kuelewa umuhimu wake na kumaintain na kufuata principle zake, Mungu anasema katika mstari wa 10, Revelation 3 verse 10 inasema, kwa kuwa umelishika neno langu la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyowekwa tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Wale ambao wamelinda, wameshika subira, wameshika subira na neno la Mungu, Mungu anasema nitawalinda. Lakini wale ambao hawaelewi, wale ambao hawajalinda kile ambacho walikabidhiwa na Mungu, watalindwa wapi? Watavurukishwa, watahangaishwa, watahangaika na majaribu ya dunia, watahangaika na mateso, mapigo saba itawahangaisha. Lakini wale ambao wameshika, Mungu anasema kuwa mwaminifu, nami nitakulinda saa ya kujaribiwa ambayo inakuja ulimwengu. Wapenzi, tuwe waaminifu, tuwe waaminifu na tulinde kile ambacho Mungu ametukabidhi, tufanye kwa uaminifu, na Mungu awabariki sana. Tupatane kwenye kipindi kingine tunapoelekea na kufunga historia ya dunia. Mungu awabariki sana.